Yeo amani duniani, Mwamerika tu akanena mimi simgili mtu mahala pake afanye atakalo, ila kilitaka amani tayari, anena hilo tu basi, lakini hawezi kustahimili. Na ndio kawa fujo lote duniani lipatikanalo sababu ni wao, kwa sababu itikadi ya Mayahudi ambao kwamba imo ndani ya nyoyo zao mpaka sasa ya kuwa wasokuwa katika kizazi cha Kiyahudi si binadamu, mpaka mtu awe na kizazi cha Yahudi ndio kahamkuliwa wale Mayahudi, Shaabullahi al-Mukhtar, taifa la Mwenyezi Mungu liliteuliwa. Sisi wengine tunaitwa Goyim. Goyim ni watu ambao kwamba tumeletwa duniani kuwatumikia wao na kwa maslaha yao, na tukitaka kuinua kitu wao hutuzamisha tusitokee mpaka tusijulikane. Kwa sababu hiyo ni fikra ambayo kwamba wanao Mayahudi na itaendelea mpaka siku ya Kiyama, na ndio kawa fujo lote duniani lipatikanalo sababu ni wao. Msiadawe ukaambia tu kuna irhabiina, kuna qaida, kuna qaima, kuna sujudi sajida, kuna rakia, zote ni plani za Mayahudi tu. Yeo amani duniani, Mwamerika tu akanena mimi simgili mtu mahala pake afanye atakalo, ila kilitaka amani tayari, anena hilo tu basi, lakini hawezi kustahimili, hapigani kabisa hivi. Wataka kura muhasana wara judu, na mpaka leo vita vya kupambana hawapambani mpaka leo. Vita vyote walipigana Iraki, Libya, hukusikia mzungu hata mmoja alipeleka jeshi ardhi akapigana. Ni kupiga juu tu, kupiga kupiga kupiga, wale wa chini hutuba hawa hawa, nyinyi kwa nyinyi kamalizikeni. Utasikia vita vya Iraki kumekufa watu wengi sana, lakini wazungu kidogo sana. Dhulma tu, mwenyewe ita super power, nguvu ya mwisho ni yeye katika dunia. Nguvu yake mwenyewe itakidi ya mshinda nguvu ya Mwenyezi Mungu. Aweza kufanya atakalo, aweza kujenga atakapo, lakini Mwenyezi Mungu na inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu amewekea chambo chao. Russia ilikuwa dola kubwa sana, Soviet ilikuwa kwa tangu mwanzo kuchomoza jua mpaka kuchwa jua serikali moja. Ile mwanzo serikali ikichomoza jua, mwisho wa jua likizama. Namna serikali ilikuwa pana sana. Mida talasha fap, imekwisha, imepotea kabisa. Hakupigwa na mtu, haufai chote, imemalizika. Kibati cha Mungu hakina mtakaso, utajiona walia tu. Kibati cha Mungu hakina mtakaso. Wameanza kupigwa sasa. Hakuna mahali kuliharibika economy, iktisadi kama miji ya Kiamerika na Kigharibi, na ndio mwanzo. Lakini mahala pakia pakubwa hutambui, pole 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 pole. Si maana kwa tumechukia, si tumpenda kule ambaye kwamba tupenda, hatuna vita na mtu. Na kisilimu ndugu zetu, lahum ma lana wa alayhim ma alaina. Lakini kwa nini kutuonea namna hii? Europa ipata bahati imeelekea katika Uislamu. Hakuna Uislamu mahali ungiapo kwa nguvu kama Europa, hasa Uingereza na Faransa. Tena kitabia na harakati zile tulizoziona sisi tumeshutuka, miji kanisa ile mikubwa mikubwa leo kufanya misikiti itabadilika na Amerika. Tuomba wabadilike kwanza, badilisha fikra zao, kisha Mungu awabadilishe wafanye Uislamu.